Hii Alhamisi ya baraka. Binafsi hata nilikuwa najiuliza tutakuwa na ibada au tutakuwa na ibada, kwa sababu ni Christmas yetu ya kwanza. Na namba 2, nikaona vile washirika karibu kila yeye ananiaga, mimi naenda Zanzibar, mimi naenda South Africa, mimi naenda nyumbani, na tukaanza kujiuliza tutakuwa leo na ibada au hatutakuwa na ibada, lakini mwisho ya siku nikasema tu wale watakuwepo tutaabudu nao. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunashukuru kwa ibada ya baraka, lakini nyinyi mnanijenga zaidi. Tulipoanza kanisa Nairobi, Christmas ya kwanza na mwaka mpya, tulikuwa wageni peke yake. Sema Nairobi ya sasa ya baraka, wenyeji wote walienda, kwa sababu tulikuwa na Wakikuyu wote walienda manyumbani, na Jumapili tukajipata ni wenyeji wenyewe wasio wa Kenya, Mkongo hapo. Tukashtuka, watu wanaenda wapi? Kuna shida gani? Kwa sababu Kongo watu hawaende nyumbani. Sasa ukasikia wanaenda nyumbani. Ukisikia mimi naenda nyumbani, si kijijini, hapana. Mkongo akizaliwa Dar es Salaam ndio nyumbani kwake, anaishi hapo, anazaliwa hapo, anafia hapo, ndio nyumbani, haendake kule kwao. Sasa Wakongo hawana nyumbani. Hata ukisikia naenda nyumbani, sio mkoa wetu, ni kule mimi nilizaliwa, kule naishi na ndio kumewekeza kila kitu. Sasa tulipofika Kenya tunasikia Disemba tulikuwa na furaha, tunajua kutakuwa moto tukaanza kuona tu mji na poa, magari yanatoroka. Mwisho Jumapili ya kwanza ilitokea siku ya Christmas hakuna watu, lakini kama tunaweza kuwapata wawili, tunasema jina la Bwana bariki. Inatushawishi mwaka ujao tutafanya Krismasi ya nguvu hapa kabisa, siwadanganyi. Sikuwa natarajia hata tufikishe watu 10. Sasa huyu ananiambia mimi naenda, niko naenda Zanzibar, mimi naenda South Africa, mimi naenda. Lakini kama tunafikisha watu 10, nasema jina la Bwana libarikiwe. Hatukae sana, lakini nataka kuongelea kwa ufupi, si kwa undani, kwa sababu hii ni semina. Nafundisha siri ya Christmas, mystery, siri inayopatikana ndani ya Christmas. Jumapili ya Alhamisi ya leo kutafanyika mambo karibu 95% ya vitu visiofanana na kitu inaitwa jina yake nini? Christmas. Na ni hatari kwa maneno ya Mungu kufanya vitu vinafanana na maneno. Kwa maneno ya Mungu tunataka kufanya tu vitu vilio sawasawa na neno ya nani? Ya Mungu, kwa sababu Mungu iko nyuma ya neno lake. Basi tutachukua andiko mbili, lakini tutasoma tu moja kwa ajili ya kukomboa muda. Tutachukua katika kitabu ya Mathayo sura ya 2 na Luka sura ya 2. Yote ndio inaongelea kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Nataka kuichukua kwa ukubwa kubwa tu, kapointi ka kwanza, kapointi ka pili, kapointi ya tatu, pointi ya nne. Tutasoma Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza tutasimamia hata mpaka wa 6. Mathayo, Matthew chapter 2 verse 1 to 6. Matthieu chapitre 2 verset 1 jusqu'à 6.
Mathayo 2:1-6. Yesu alizaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode. Tazama, Majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake huko mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu, katika nchi ya Yuda, u mdogo kwako katika wakuu wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Jina la Bwana libarikiwe. Kaa chini, ni stori na wapagani na wameokoka na wasiokoka wote, hata dhehebu yote wanajua histori ya kuzaliwa kwa Yesu. Lakini nataanza sasa kuchambua polepole, kujaribu kueleza ukweli sahihi na kutoa vitu vinaofanana maneno ya nani? Ya Mungu. Biblia inasema wakati Yesu alitaka kuzaliwa, mahali tunatoka kusoma, Biblia inasema mfalme aliyekuwa na tawala, Yesu anataka kuzaliwa katika taifa ya Israeli, lakini Waisraeli wakiwa natawaliwa na Warumi, wao wako watumwa. Uko Danieli. Na huyu Yesu anataka kuzaliwa, atakuwa na sifa ngapi? Mbili. Atakuwa kiongozi wa kiroho na atakuwa mfalme kabisa, kama kwetu tunaweza kuita rais. Na ilipotimia sasa muda yeye kuzaliwa, Biblia inasema mfalme alikuwa na wasiwasi, ule Mrumi Augusto aliyekuwa na tawala, walikuwa nasikia kuna fununu kwamba Waisraeli wanajipanga kutoka, wataki kufanya nini? Kutoka kwa utumwa, kama vile tulitawaliwa na Waingereza, Wafaransa na Waafrika wakapambana waweze kutoka kwa nini? Kwa utumwa. Kosa kila kitu, lakini hapana kuwa nani? Mtumwa. Kosa kazi, lakini usiwe mtumwa. Kosa pesa, lakini usiwe mtumwa. Na mfalme aliposikia kwamba hawa Waisraeli watumwa wanataka kujiondoa katika utumwa, lakini haelewe chanzo, wapi jambo iko natokea, akaamuru kila watu warudi wapi? Kwao nyumbani, kutaka kujua ni kina nani na kina nani wanapanga mpango hii ya kutaka kuondoa Waisraeli katika utumwa. Na Biblia inasema Yusufu na Mariamu walikuwa wanaishi Nazareti, lakini si kwao. Kama vile nakwambia, Kongo ni nadra mpate Mkongo anaishi kwao. Na Mobutu kitu alifanya, Mobutu alipokuwa kwa madaraka ndio alikaa miaka mingi. Ukiwa mzaliwa wa Tanga hautafanya kazi Tanga, wanakutuma Mbeya, wanakutuma na unaishi kule na manyumba yako, unajua nyumbani kwenu mpaka milele. Sasa na ndio nadra pia Wakongo waoane kabila moja, kwa sababu huyu alitumwa huku, huyu alitumwa huku, na akaishi kule na wakakaa. Sasa Mariamu na Yusufu hawakuwa naishi kwao, kwao ni Bethlehem, lakini walikuwa naishi wapi? Nazareti. Na kwa sababu mfalme alisema kila mtu arudi sawa kwao nyumbani, wende kuhesabu watu. Na unakuta kwa wakati wa sasa watu wanahesabiwa kwa sababu kuna uchaguzi, wanataka kujua hesabu ya watu, kuna mambo kazi. Lakini kuhesabu watu walikuwa wanataka kujua hii fununu ya kwamba kunataka kufanyika mapinduzi, ni kina nani wanaleta hii mapinduzi. Na Biblia inasema waliporudi kwao, unasikiliza, ukisoma hiyo historia haraka utakubaliana na kila kitu haraka, lakini ukisoma hii historia polepole utaona kuna uongo mwingi sana. Tuseme mimi na mke wangu turudi kwetu, na mke wangu akiwa mjamzito kabisa, mimba ya miezi 9, tunafika kwetu, njoo kwao kabisa, kijiji ya kwao, lakini ni moja ya miji kati ya miji 12 ilikuwa na nguvu katika taifa hili. Tunapofika kwetu wazazi wako, tunapofika kwetu mashangazi wako, tunapofika kwetu familia yote iko, manyumba ya kila aina iko kwetu. Lakini Biblia inasema Yusufu anafika kwao na mke wake, wanakosa mahali pa kulala. Inahitaji kuwa na maswali mingi. Mimi naogopa Biblia kunidanganya, naogopa kusema kuna mbingu kisha siku ya mwisho hakuna nini? Hakuna mbingu, itakuwa makosa. Uko unanielewa? Akafika kwao, kwa babu anashindwa kupokelewa, kwa washame, kwa washangazi anashindwa kupokelewa, kwao pale kabisa, kaka yake, dada, hawakutoka kwa miti, ni familia, wanafika kwao na wakiona kabisa mke wa Yusufu ana ujauzito mkubwa. Angalia, kifamilia tu kulihitaji mtu mmoja asikie nini? Huruma, utu, wampokee kwa nyumba, anakuja na mke wake, wamkaribishwe na mbembe, lakini familia nzima hakuna mahali walitaka kumpokea Yusufu na Mariamu mke wake akiwa na ujauzito. Na kwa sababu ilikuwa mji inapanuka, si kijiji, hoteli zote pia zilikuwa zimefanya nini? Zimejaa. Na Mungu akijua, unisikilize, anayetaka kuzaliwa hapa ni mfalme wa wafalme, anayetaka kuzaliwa hapa ni Bwana wa mabwana, anayetaka kuzaliwa hapa ndio ameumba mbingu na nchi. Na wafalme wanazalika kwa mahospitali ya kifahari, wafalme wanazalika sehemu ya maana.
Inaweza kukakosekana mahali popote pa kuweza, hata babu akashindwa kuwasikilia huruma, hata mama mdogo akashindwa kuwasikilia huruma, hata shangazi wakashindwa kusikilia huruma, hata kaka na dada wakashindwa. Ni watu wa aina gani? Lakini Biblia inasema kila kitu iliandikwa. Nisikilize, Yesu azaliwe kwa familia, Yesu azaliwe kwa hoteli. Na walipokosa sehemu yote kusudi mtoto Yesu aende azaliwe, mahali walikaribishwa peke yake ni sehemu ya hori ya ng'ombe. Na mahali kuna hori ya ng'ombe kuna vitu karibu ine. Kuna wachungaji wa ng'ombe, kuna ng'ombe, na kwa sababu ng'ombe si mtu, kuna chakula ya nini? Ya ng'ombe. Na kwa sababu ng'ombe si mtu, anakula hapo na anakunywa hapo hapo. Kwa hiyo kuna chakula ya ng'ombe, lakini kuna uchafu, kuna mavi, kuna makojo, kuna harufu mchafu. Na hapo ndio Mungu akaruhusu Yesu, hapo ndio wanamkaribisha. Familia nakataa kumkaribisha, hoteli nakataa kumkaribisha, na anayekuja kuzaliwa ni mfalme wa wafalme, anayekuja kuzaliwa ni mkombozi wa dunia. Na Yesu alipozaliwa, Biblia inasema, nifuate vitu tano. Nataka kujaribu kuchambua vitu tano kwa ufupi. Pointi ya kwanza, hii story hapo mwanzo ni kweli. Nirudi kijijini kwetu, sika yake kwetu, naenda na mke wangu akiwa na ujauzito, kijiji kizima, na Bethlehemu ilikuwa kijiji kilikuwa kimepanuka, ni mji. Nikose mwanafamilia hata mmoja ukosa kunikaribisha, it is impossible. Nikose hata watu fulani wakose kunisikilia, it's impossible. Na kwa nini Mungu aruhusu wageni wengine ndio watangulie waingie kwa mahoteli na Mariamu na Yusufu wakose nafasi katika nini, nyumba ya wageni? Lakini tu nafasi iliyopatikana ni sehemu iliyokuwa chafu. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, na baada ya kufika pale, wale wachungaji wa ng'ombe walipokaribisha Mariamu na Yusufu, hawakubadilisha mazingira yoyote. Waliwapokea wakiwa na ng'ombe zao, waliwapokea mavi ya ng'ombe ikiwa, waliwapokea makojo ya ng'ombe ikiwa, kwa kuna harufu chafu. Lakini mtoto alipozaliwa Yesu, kukafanyika mambo ine. Kitu ya kwanza, kwa sababu mtoto amezaliwa, watu waliokuja pale wa kwanza, nyimbo kubwa, malaika wakaja wengi, na wale malaika kabla ya kuja wakaenda kuambia wachungaji wa kondoo. Yesu anazaliwa kwa wachungaji wa ng'ombe, lakini malaika wanaenda kuambia wachungaji wa nini? Wa kondoo. Malaika wakaambia mfalme amezaliwa, mwokozi, mkombozi. Na neno kuokoka ni kusema mtu anayekuja kuwatoa kwa dhambi, mtu anayekuja kuwatoa kwa umaskini, mtu anayekuja kuwatoa kwa magonjwa ya mwili, na mtu anayekuja kuwatoa kwa matatizo ya kukosa mke, kukosa mume, au ndoa iliyo na matatizo, amezaliwa. Lakini huyu mtu anayekuja kufanya mambo makubwa anazaliwa kwa mazingira machafu, mazingira isiyopendeza, mazingira isiyofurahisha. Malaika wakaimba, walaimba. Kwa nini wanaimba na kushangilia? Kwa sababu mtu anayekuja kuokoa. Na Biblia inasema malaika mbinguni wanafurahi tu kwa sababu mtu mmoja amefanya nini? Anaokoka. Malaika wafurahi wakati tunapata gari, malaika wafurahi wakati tunanunua mashamba, malaika kwa sababu mbingu tunaponunua mashamba ni vitu vyetu tutabaki duniani, tunapopata magari ni vitu tunatembelea hapa duniani. Lakini mtu anapookoka ndio mtu ataingia katika uzima wa nini? Wa milele. Mtu mmoja ameingizwa katika ufalme wa Mungu. Namba 2, kisha malaika kuimba na kusifu. Namba 2, Biblia inasema wachungaji wa kondoo wakaja mahali mtoto Yesu anafanya nini? Anapatikana. Kwa hiyo watu wa kwanza walifika ni watu wa kiroho wasionekana na macho ya binadamu, lakini watu wa pili waliofika ni watu wa kimwili.
Mtu wa pili anafika mahali mtoto Yesu anazaliwa ni wachungaji wa nini? Wa kondoo. Na Biblia inasema walipofika wakaongea maneno mazuri juu ya mtoto. Maneno gani? Waliambiwa na nani? Na malaika. Wakafika pale wakasema, hata kuna harufu, hata kuna uchafu, hata hakupendeza, lakini wametuambia kuhusu mtoto ndio anakuja kuokoa watu, kuwatoa watu kwa dhambi, kuwatoa watu kwa umaskini, kuwatoa watu kwa magonjwa ya mwili na kuwatoa watu kwa matatizo ya kukosa mke, kukosa mume au ndoa iliyo na problem. Na namba 3, baada ya wachungaji kutoka wakaeleza, hao wachungaji walikuwa na uwezo ya kondoo kueleza mambo mabaya juu ya mtoto Yesu, lakini wao wakaeleza mambo mazuri juu ya mtoto Yesu. Namba 3, namba 4, Biblia inasema baada sasa ya wachungaji kutoka, msikilize, mahali pote mtoto Yesu anazalika kuna nyota ya mtoto Yesu. Mamajusi hawa ni wasomi wa viwango ya juu, wanasoma kuhusu elimu ya nyota, jua, mwezi, ni wasomi wa dunia. Wakaona nyota. Unajua Biblia inasema watoto wa dunia wana akili kushinda watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu hawaoni chochote, wanaona vitu ya kawaida. Na unapoona vitu ya kawaida unapata vitu ya nini? Ya kawaida. Kwa wakati Yesu anazaliwa, kuna madhehebu ya Wafarisayo, madhehebu ya Masadukayo, madhehebu dini ya lakini hawa wote hawakuona, lakini ni watoto wa dunia wamesoma, ndio wakaona nyota ya mtoto Yesu. Nakumbuka kabla tutoke Kongo na mke wangu tulifungua kanisa. Watu mmoja walituomba tufungue kanisa. Sasa kazi yetu sisi ni kufungua makanisa. Na tulipofungua kanisa mwezi mzima, kanisa iliposimama, nilipoaga, niliombea mchungaji mmoja wa watoto wa dunia alikuwa anaabudu kwa hiyo kanisa, lakini alikuwa anatumika tuseme hapa Tanzania TRA, ana pesa. Akaniambia, dokta, kwa sababu nataka kusafiri, ndio tunatoka sasa, tutoke Kongo tuame Kongo mwaka 98. Tutoka Kongo 98, kwa hiyo tunabaki miaka 2 tueneze miaka 30 tangu tutoke Kongo. Akanialika mimi na mke wangu kwake, akasema nataka kualika kwangu niwatengenezee chakula niwahi. Tulienda kwake, chakula kila kitu, lakini akasema nataka uniombee binafsi. Akaniita kwa chumba yake, room yake kabisa ile ya kulala. Akaniambia, dokta, usinifiche, nyota yako ni kubwa na nyota yetu ni ndogo, umefika kiwango gani? Watoto wa dunia wanaona, lakini sisi watoto wa Mungu tunaona vitu ya kimwili, vitu ya kawaida kawaida. Ukiona vitu ya kawaida utapata vitu ya kawaida, lakini ukiona vitu ya ziada utapata vitu ya ziada. Sasa mamajusi, nikamwambia mimi, hata nikashtuka, nikamwambia nyota yako nifikia level, usinifiche. Kumbe ni mtu wa dhehebu inaitwa Rosicrucian. Kuna dhehebu 72 ya kishetani katika dunia, na hii dhehebu 72 wanaona kabisa, wanajua watu wa Mungu. Moja Freemason, Illuminati, Primakura, Rosicrucian. Hao wanafanya ibada ya kishetani wakiona shetani, wanaona watu wa Mungu na level zao. Nikamwambia hapana, mimi akasema tuache kwa mambo hiyo, tunadanganya watu kule kabisa. Nikamwambia uniambie kiwango yako imefika kiwango gani? Sasa nyota yako iko kubwa. Mwambie mimi ni mtumishi wa Mungu tu, nimeanza kaa kuniamini. Akatupatia, alifariki, alifanya mistake, akafikiri mimi naye tuko dhehebu mmoja ya kishetani, akachukua alisema pesa yangu anaiweka kwa bahati. Kila mwisho ya mwaka wanatuma pesa Marekani kwa dhehebu yao, dola katia kwa bahasha, kaambia pesa yangu nitumie kwa makao makuu. Akamwambia mimi sijui vitu, sasa achana kunidanganya.
Sasa hao mamajusi wakaona nyota, ni watu wa kidunia wanatumika na shetani. Na huyu mtu alitupatia pesa kwa bahasha, tulifika nao Nairobi, tulifungua. Sasa tutume pesa kwa makao makuu ya kishetani? Never. Tukakula, haikufanya miezi 2, alikufa. Sasa hawa mamajusi wasomi wanaofahamu wa viwango ya juu, Bible inasema walipoona nyota ya mtoto Yesu. Lakini kanisani hatuyo kufundisha vile nyota inafanya. Ukiingia kwa dhehebu yote inafundisha nyota, inaingia kwa dhehebu ya kishetani. Sisi tunaishi kwa neema. Wakatoka mbali wakafata nyota, na walipoendelea kufata nyota walikuwa wanaenda vizuri, lakini walipofika katika jiji kuu wakaacha kufata nyota, wakamfata mfalme nani? Herode. Na nyota ilifanya nini? Ilipotea. Lakini mwisho ya siku walipofika mahali mtoto alikuwepo, elewa, hao ni wasomi wanaofahamu ya nguvu ya giza, wakaja na vitu ngapi? Tatu kwa mtoto. Mahali palikuwa na harufu chafu pakageuka kuwa na harufu nini? Harufu nzuri, harufu ya kupendeza, harufu ya kuvutiwa. Mahali palikuwa sehemu hapatamanike, mahali palikuwa sehemu pananuka, mahali ilipokuwa sehemu hapavutii, lakini kwa sababu mtoto amezaliwa kapadalika kuwa sehemu panavutiwa. Namba 3, wakaleta dhahabu. Hapa sana Tanzania si sana shida. Kenya ukiwa unavaa mkufu ya dhahabu wanaweza kukuuza na kichwa yako ukiwa unatembea na mkufu ya dhahabu. Dhahabu tu ni mali. Sehemu ilikuwa viwango ya chini, lakini kwa sababu mtoto Yesu amezaliwa pale, ukageuka kuwa sehemu ya viwango ya nini? Ya juu. Acha tuanze kutafsiri sasa, nisimamie hapo. Nasema naongelea kuhusu siri ya Christmas. Leo vitu iko nafanyika dunia nzima ni 95% biko nafanyika vinafanana maneno ya Mungu, lakini si maneno ya Mungu. Number 1, naanza pointi ya kwanza. Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba? Jibu ni kusema hapana. So kama mwaka tunahesabu tuko mwaka 2026 ni kutokana na kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hivyo kibinadamu basi tumesema Yesu alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa ngapi? Wa kwanza. Sasa kama Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Disemba, sasa hii tarehe 25 ilitoka wapi? Kwa kufundisha Biblia vizuri, lazima inahitaji kujua mambo ile. Inahitaji kujua historia ya Biblia, inahitaji kujua jiografia ya Biblia, inahitaji kujua mazingira ya Biblia, na njo kiroho ile pointi yenye kiroho ilitaka kumaanisha nini? Kwa nini azaliwe kwa hori ya ng'ombe mahali? Kwa nini hakukuwa nyumbani? Anafika kwao kijijini, anazaliwa kwao, kwamba anakuta familia yote hakuna mtu amempokea. Ndio kiroho ilitaka kumaanisha nini? Kwa nini amekuta mahoteli yote imejaa mpaka apate tu sehemu ya uchafu? Kiroho ilitaka kumaanisha nini? Pointi ya kwanza, Yesu hakuzaliwa tarehe 25 kama leo, ni uongo. Lakini tarehe 25 imetoka wapi? Nakwambia Yesu alipozaliwa, waliokuwa na watawala wa Israeli, Waisraeli walikuwa koloni, wanatawaliwa na Warumi, na Warumi ni kama Wahindi. Warumi wana miungu 10 na Wahindi wana miungu 10. Na Mungu mkubwa kwa Warumi ni Mungu jua. Jua ikitoka kali kama hivi inatoka Dar es Salaam hapo, Warumi wote wanaenda kwa bahari, ndio wanatupa mangombe, wanasema Mungu anafanya nini? Anakasirika. Na huyu alikuwa Mungu mkubwa Wenyewe Warumi walikuwa na abudu, na kama Warumi walikuwa na abudu, Mungu wao mkubwa ni jua, na wana watawala wa Israeli. Kwa hiyo walikuwa na watawala kimwili na wanawatawala kiroho. Lakini baada ya Yesu kuzaliwa na kufa na kufufuka, hawa Warumi hao ndio utakuta watu wakina Kornelio ni Mrumi, wale waliokoka wakakuja kugundua kwamba hata kama wanawatawala wa Israeli kimwili, lakini kiroho Mungu wa kweli ni nani? Ni Yesu. Sasa tarehe ya Mungu jua ile Warumi walikuwa hakuna kazi yote, wanashinda siku nzima wakisherekea tarehe ya Mungu nini? Jua. Ni tarehe 25 mwezi wa 12, siku ya leo ndio ilikuwa sikukuu ya kusherekea Mungu jua. Sasa hawa Warumi walipookoka wakakuja kugundua, hapana, jua si ndio Mungu, Yesu ndio nani? Mungu. Akasema sasa, kwa sababu tulikuwa na sherekea tarehe 25 tukifikiria ndio Mungu wa kweli ni jua, japo Yesu ndio Mungu wa nini? Wa kweli. Ndio wakaichukua hiyo tarehe 25 Disemba wakaitoa kuwa tarehe ya Mungu jua, wakaigeuza kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Sasa swali inakuwa, kuisherekea ni sawa au si sawa? Hapana kufanya vitu kama ujue maana yake, unaweza kujikuta uko motoni pasipokuja. Kusherekea tarehe 25 ni sawa au si sawa? Kwetu ni sawa, kwa sababu si tarehe 25 tu, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 Januari mpaka Desemba, sisi Yesu anaendelea kuzaliwa kila siku maishani mwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapokuja hapa tuje kusherekea kuzaliwa kwa Mungu jua, lakini tunakuja kusherekea kuzaliwa kwa Yesu maishani mwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 2, twende pointi ya pili, tuanze kuchambua, tusitaki kudanganywa na mtanisamehe. Hii kanisa hakuna siku yote mtaona filamu yoyote, ni mambo ya kiroho. Ukishaongea tu vitu ya kiroho, ni vitu vyenye havina mwili, havina damu, havina mifupa. Kwa hiyo vitu visio na mwili na damu na mfupa, kwa hiyo picha haiwezi kufanya nini? Kuishika. Nimetumiwa Merry Christmas na watu wengi na niko na wajibu, mwambia uniandikie tu. Mimi nilitumia na mimi watu nimewatumia message Merry Christmas and hapo, lakini siwezi kutumia picha. Ni mambo ya kiroho, ni vitu ya naamini pasipo kufanya nini? Kuona. Mungu ni roho, na vitu ya kiungu hahitaji picha yoyote. Utajikuta unafanya ibada ya sanamu. Twende pointi ya pili. Kwa nini Yesu wamerudia kwao Bethlehem? Ndio kwao, Mariamu na Yusufu wamerudi kwao. Kama mimi na mke wangu turudi kwetu, kwamba familia ikose kutukaribisha, haiwezekani. Kwamba tunaishi mji mwingine. Angalia, unaporudi kwenu unapokelewa na mbwembwe, unapokelewa tena mke wake akiwa na ujauzito, lakini sasa familia nzima ya Yusufu wakakosa mahali ya kumkaribisha Yusufu na mke wake. Hoteli nzima zote za Bethlehem zilikuwa na ni uongo, ni vitu haiwezekani ukirudi kwenu. Lakini kwa nini ilifanyika hivi? Mungu alikuwa anajua anahitaji kuzaliwa, ndio anakuja kuokoa dunia. Na Yesu mkombozi hazaliwe kwa hoteli. Kama unataka kwenda kuishi mandhari mazuri, enda kwa hoteli, unakuta kila kitu iko safi. Yesu azaliwe kwa familia, lakini Yesu anazaliwa kwa hori ya ng'ombe, mahali kuna kuchafu, kuna mavi, kuna makojoo, sehemu pananuka. Kwa nini? Maana yake nini? Yesu anasema mimi sikuja kutafuta wenye haki, nilikuja kutafuta watenda nini? Dhambi.